Karibu sana kwenye simulizi hii ya kusisimua ya Penzi la Nguva na Mvuvi, ikiwa imetungwa na kuletwa kwako na mimi Qstar Purple. Waweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter kwa jina hilo hilo la Qstar Purple. Naomba uwe nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii ya kusisimua sana.
Katika maisha mengi hutokea, mengine hayasimuliki, hayaelezeki na hayaaminiki hata pale unapoambia watu. Naitwa Juma. Nilizaliwa katika mkoa wa Tanga, katika kijiji kilichopo pembezoni kabisa mwa bahari ya Hindi, nchini Tanzania. Mimi ni kijana pekee katika familia ya Mzee Hamadi, mvuvi hodari sana na mashuhuri. Baba yangu Mzee Hamadi alianza kunifunza kuvua nilipokuwa na umri wa miaka 15, mara tu baada ya kumaliza elimu yangu ya shule ya msingi. Na toka hapo, uvuvi ulikuwa kazi ambayo niliipenda na kuimudu zaidi. Baada ya miaka mingi sana kupita, siku moja alasiri niliamua kuketi chini na nikawaza, sasa nimekuwa kijana na naamini ni wakati haswa wa mimi kutengeneza maisha yangu. Nikaamua kufanya kitu cha tofauti, kitu ambacho sijawahi kukifanya maishani. Na kitu kile kilikuwa mimi kwenda kuvua peke yangu, kwani sikuwahi kuthubutu kufanya hivyo. Niliamini lilikuwa wazo sahihi, hivyo nikainuka kwa haraka na kujongea kule tulipokuwa tunahifadhi vifaa vyetu vya uvuvi. Nikavitayarisha na taratibu nikaanza kuusonga mtumbwi wangu kuelekea kule tulipokuwa na mazoea ya kuvua. Bahari haikuwa shwari sana, ilikuwa na mawimbi kiasi na wingu zito lilikuwa limetanda hewani. Nilikuwa na hofu, lakini nikapiga moyo konde na kuzidi kusonga mtumbwi wangu, lakini haukupita muda mrefu, mvua kubwa ilianza kunyesha. Nikaona nigeuze mtumbwi wangu kurejea nchi kavu, lakini ghafla nilipigwa na wimbi zito ambalo liligeuza mtumbwi wangu juu chini. Nilijaribu kuogelea, lakini nilijikuta na kunywa maji mengi sana, na hali ile ilipelekea mimi kupoteza fahamu na sikujua nini kiliendelea. Nilikuja kuzinduka ikiwa sehemu ambayo mimi sikuielewa. Nilitazama huku na kule na sikuona binadamu yoyote zaidi ya bahari. Nilijitutumua ili niketi, lakini maumivu yalikuwa makali sana. Ghafla nilihisi kitu cha baridi kikinigusa begani. Nilijaribu kugeuka nikitazame, lakini maumivu yalikuwa makali mno. Ikasikika sauti ya kike ikisema, "Uko salama?" Nikapata faraja kidogo na kujaribu kufungua kinywa, lakini ulimi ulikuwa mzito sana, hivyo nikaishia kutikisa kichwa. Binti yule alinikanda mabegani na kunitazama usoni. Ama kweli nilistaajabu. Sikuwahi kuona mwanamke mrembo kama yule hapo kabla. Alikuwa na macho ya kuvutia sana, yenye rangi ya blue na gold, lipsi zake nene, pua yake yenye asili ya kichotara. Nikazidi kumkagua, nikaitizama shingo yake nyembamba pamoja na kifua chake ambacho kilikuwa kimejaa haswa. Niliposhuka chini taratibu nikaanza kupatwa na wasiwasi, kwani kile nilichokuwa nakiona ni hadithi na simulizi nilizowahi kuzisikia. Kiuno chake kilikuwa cha nyigu, ila hakuwa na miguu, bali mkia wa samaki wenye rangi ya blue na gold. Moyo ulizidi kunidunda na nikajawa na wasiwasi maradufu. Alisogea karibu yangu akaninong'oneza, "Usiwe na wasiwasi, sitakudhuru. Wewe ni binadamu wa pekee sana na mwenye bahati. Kuniona kiumbe kama mimi hutokea mara moja ndani ya miaka 1000. Ila siri hii naomba uitunze na usimwambie binadamu yoyote." Niliitikia tena kwa kutikisa kichwa, naye alitabasamu Na kuanza kutambaa huku akiutikisa mkia wake kwa madaa mpaka pale alipopotea machoni mwangu. Baada ya pale nilipitiwa na usingizi mzito sana na nikaja kuamka usiku wa manane, na pembeni yangu nilihisi kama kulikuwa kuna kitu. Nilipojaribu kupapasa, niligusa ngozi nyororo sana. Akageuka na kunitazama. Macho yake yaling'aa sana gizani, na alipotabasamu niliweza kuyaona meno yake meupe sana ya kung'aa. Aliniuliza, unajisikiaje sasa? Nilipojaribu kunyanyuka, nilikuwa mwepesi na maumivu yote yalikuwa yamepotea. Hakika nilijihisi mzima na nilijihisi kama hata sikupata ajali yoyote. Nilifurahi sana, nikamkumbatia kwa furaha. Ngozi yake ilinukia vizuri sana na alininong'oneza akaniambia, nimekuletea chakula. Aligeuka na kufungua bakuli moja lenye rangi ya dhahabu na ndani mlikuwamo biriani iliyopikwa kwa ustadi mkubwa sana. Basi nikaanza kula kwa furaha, nisiamini kama yanayotokea ni ya kweli. Alinitazama huku akitabasamu akaniambia, naitwa Sheila, sijui mwenzangu unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Juma, ni mwana wa mvuvi hodari sana na mashuhuri. Akatabasamu akaniambia, Juma, uko tayari kukaa na mimi hapa? Nimejikuta nikiipenda sana kampani yako. Wewe ni binadamu mwenye huruma sana, kwani binadamu wengi wana roho mbaya na hata wangeweza kunidhuru. Nikatabasamu nikamwambia, usiwe na shaka Sheila, wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Umeokoa maisha yangu Sheila. Nitakuheshimu na nashukuru sana sana sana. Akachukua bakuli la biriani akanilisha mpaka pale nilipotosheka. Tukasimama na kwenda kuogelea. Nilifurahi sana. Nilimbeba mikononi mwangu kama mtoto, na hakika hisia za mapenzi kwake zilianza kujijenga taratibu, na ule wasiwasi ukaanza kupotea. Tulicheza michezo mbalimbali tulipokuwa tunaogelea. Alionekana ni msichana tofauti sana ukilinganisha na wasichana wa dunia ya kawaida. Tulipotosheka nikambeba mikononi na tukarejea ufukweni. Akaanza kuniambia, Juma, unapoitizama bahari ina viumbe vya tofauti tena vyenye nguvu zaidi ya binadamu. Mimi nina uwezo mkubwa sana. Naweza kubadili mkia wangu kuwa miguu na ukadumu ndani ya masaa 48. Pia naweza kukupa chochote utakacho. Nina uwezo wa kukukinga na maadui na hata kukuona popote pale utapokuwa. Ukiwa na mimi Juma, utaishi maisha ya furaha siku zote. Ningependa mapenzi yetu yadumu na ningependa siku moja uwe mume na tuwe na familia. Nilistaajabishwa, nikamwambia yawezekana vipi hayo? Huwezi kuishi nchi kavu kwa muda mrefu, na mimi siwezi kuishi majini. Itakuwaje hiyo Sheila? Akaniambia, Juma, kila kitu kinawezekana na muda sahihi utakapofika utaelewa mambo mengi zaidi. Nikatikisa kichwa kukubaliana naye. Akatabasamu na kusogea karibu yangu, akanikumbatia na kuanza kutembeza ulimi wake masikioni mwangu. Akashuka taratibu mpaka shingoni mwangu, hali iliyoniamsha hisia sana. Nikakishika kiuno chake na kumgeuza taratibu, nikapanda juu na kuzigusa lipsi zake kwa lipsi zangu. Nilihisi kama shoti imeupiga mwili wangu, na nikaanza kuinyonya midomo yake ya chini taratibu, huku mkono wangu wa kulia ukizitomasa chuchu zake. Miguno yake ya mahaba ilinitia wazimu sana na kunipandisha mzuka haswa. Alisogea sikioni kwangu akaniambia, ni wakati. Nilishindwa kuelewa ni wakati wa nini, lakini kabla sijafikiri vyema, ulivuma upepo wa kasi uliomchukua na hata sikuweza kumuona tena machoni mwangu.